Katika juhudi za kuimarisha vita dhidi ya wauzaji bandia wa dawa za kupambana na wadudu, serikali kupitia bodi ya kudhibiti sumu ya dawa za kupambana na wadudu imefaulu kumnasa muuzaji mmoja bandia katika operesheni ya kuwanasa wauzaji wa dawa hizo wasio na vyeti. Akizungumza mjini Malaba katika kaunti ya Busia, afisa msimamizi wa bodi hiyo eneo la Nyanza na Magharibi, William Mukonzo, amesema kuwa operesheni hiyo inalenga kukomesha uuzaji wa dawa ambazo hazijaidhinishwa na ambazo zina madhara makubwa kwa watumiaji. Kwa mujibu wa afisa huyo, asilimia kubwa ya dawa hizo kutoka taifa jirani la Uganda zina viwango vya juu vya sumu na hazina maelezo kamili kwa watumiaji.
Ukiangalia hizi dawa, serikali hajui nini iko ndani. Huenda hizi dawa ziko na sumu ambayo imezidi kwa binadamu, wakitumia kwa chakula ama kwa nyumba, utapata wako na gonjeka magonjwa ambayo haijulikani ni nini imeleta hiyo magonjwa. Zile dawa zimekuwa registered kwa Kenya, lazima ikuwe na PCPB number na pia ikuwe na lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Unaona kama dawa kama hii haina, imeandikwa kwa lugha ya kiforeign ambayo haijulikani, hii lugha Wakenya wetu hawezi soma. Na kitu ingine, ukinunua dawa unapewa risiti pale Agrovet. Kitu ingine, ukifika nyumbani soma lebo hiyo kibandiko ambayo iko kwa dawa, ina maelezo yote kuhusiana na dawa, vipimo na pia kuangalia kama ni za mboga na nyanya. Unaangalia ile muda utangojea, ukishapiga dawa ndio uvune. Ndio watu wakikula hizo chakula hawatakula dawa ama chakula ikiwa na.